Kwa Shidiku kuishi na viumbe hawa si jambo la kutisha kama inavyodhaniwa na watu wengi. Amezoea kuwaona kama marafiki wa kila siku, na kupitia maonesho anayoyafanya amekuwa akipata kipato kinachomwezesha kuendesha familia zake mbili zenye jumla ya watoto 9.
Hii kazi tangu mwaka 2002 nikiwa nasoma darasa la 3 nimeianza, nikafundishwa na mzee mambo ya kucheza ngoma na kushika nyoka pamoja na fisi. Mpaka saa hizi ninavyosema mzee ameshatangulia, nimebaki mimi. Kuanzia mwaka 2017 mzee alifariki, mimi nipo kama mtoto wake, lakini bado naendeleza haya mambo aliyonifundisha. Manufaa nimeyaona, maana nimekuwa nikiitwa sehemu mbalimbali, naenda kutumbuiza, napewa kaposho na kuja kujipatia mahitaji ya hapa nyumbani kwangu.
Idadi ya nyoka alionao inalingana kabisa na idadi ya watoto wake 9. Hata hivyo, licha ya utaalamu alionao Shidiku, anakiri kwamba kuishi na viumbe hao kunahitaji moyo wa ziada.
Sana sana shida ambapo huwa naipatia ni kwenye fisi, ila kwenye nyoka kwenyewe ni afadhali kwa sababu chakula chao ni cha gharama kidogo. Kama sasa hivi nina aina ya nyoka weusi hawa wanaoitwa cobra, wao chakula chao kikuu ni mayai. Sasa mayai ni ya gharama kidogo, ambao huwa nawapa kwa kila wiki. Kila nyoka unampatia mayai 5. Kwa hiyo huwa kidogo nimefuga kuku ambao huwa kidogo na wanyang'anya tu mayai na wapatia wanakula kila baada ya wiki.
Kitu ambacho kilinivutia ni raha, yani nikahisi kwamba kuna raha, na kweli ipo raha. Kwanza kucheza nikawa ninajua, na kupiga ngoma nikawa najua, kushika nyoka, kushika fisi nikawa najua kupitia huyu kaka kutufundisha.
Mary Nehemia ni afisa utamaduni wa manispaa ya Geita. Amesema serikali inaendelea kuvipa kipaumbele vikundi vya asili, huku akibainisha ni wapi vibali vya kutumia nyara za serikali vinatolewa.
Okay, kwa upande wa vibali, wanaohusika kutoa vibali vya kutumia nyara za serikali na maliasili ni idara ya maliasili na utalii. Yeah, ndo wanatoa vibali hivi. Sisi tunamsajili kupitia Baraza la Sanaa la Taifa na anapata cheti chake. Baada hapo tunakuwa tunamtumia kwenye maevent yetu tofauti tofauti, pamoja na kuwapa maelekezo na maadili ya sanaa, maadili ya wasanii kwa ujumla tunawapatia, ndio jukumu letu sisi.
Ama kweli ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Kutoka Geita, mimi ni Mrisho Sadik.